Kwenye maisha kuna watu siku zote lazima watakusapoti, lakini ni muhimu sana kujua mtu anakusapoti kwa sababu gani. Kwa sababu usipojua sababu ya mtu kukusapoti utashindwa kuelewa kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anatakiwa niwe karibu zaidi, au nipokee msaada wake au nisipokee msaada wake, au niwe makini naye kwenye namna gani. Kwa anaweza akakusapoti kwenye kazi unayofanya, ukashangaa tu mtu kazini kwako anapenda sana kukusapoti, anakufurahia. Umefanya biashara anapenda kukusapoti, una kipaji fulani yuko hapo anataka kukusapoti kila mahali. Sio kila anayekusapoti ana nia inayofanana. Kila anayekusapoti mara nyingi kunakuwa na nia tofauti tofauti ambazo zipo. Sasa kuna makundi matatu makubwa ya watu ambao wanakusapoti kwenye maisha yako. Na lazima ujue kwamba huyu anayenisapoti anaangukia kwenye kundi gani, kwa sababu kila kundi kuna namna ya kumtreat, kuna namna ya kuishi naye na kuna namna ya kuwa makini naye. Kundi la kwanza zaidi, kundi la kwanza kabisa ni kwamba kuna watu wanakusapoti ambao ukifanikiwa wanafurahi. Yaani wenyewe moyo wao ni kukuona wewe umefurahi. Hawana chochote ambacho wanategemea kupata, hakuna na kitu kingine chochote zaidi ya kukuona wewe umefurahi. Na hao watu kila mtu kwenye maisha yake wanao. Watu wengine wa namna hii wanaweza sio na sapoti kubwa sana, sapoti yao ikawa ni ndogo tu, lakini ni watu ambao moyo wao unatamani kukuona umefanikiwa. Yaani watu ambao usiku na mchana kama wangekuwa wana uwezo huku duniani, maana yake wangekufanyia kila kitu ili uweze kufanikiwa. Hao moyo wao ni mweupe, ni watu ambao siku zote wao wanataka kukuona unafanikiwa. Hao ni watu ambao unakuta mpaka kuna wakati wanakufuatilia, hata kama huwapigii simu wenyewe ndo wanakupigia, hata kama watafuta wenyewe ndo wanakutafuta, vipi unaendeleaje, ile issue imefikia wapi na nini hivyo. Yaani ukiwa kwenye shida wanakusupport. Yaani watu ambao moyo wao ni kukuona, wanatamani tu na shauku yao ni kuona kwamba wewe ni mtu ambaye unastawi katika unachokifanya. Hili ni kundi zuri sana, ni kundi ambalo haliwezi kuwa mzigo kwenye maisha yako. Lakini pia unachotakiwa kujua ni kwamba ni kundi ambalo sio kila wakati litakuwa na uwezo wa kutatua matatizo yote ulionayo, wanaweza tu wakafanya kwa sehemu. Kundi la pili ni watu ambao wanaamini wewe ukifanikiwa na wao watafanikiwa. Hao ni watu ambao hawakusapoti bure tu, wanakusapoti kwa sababu wako strategic, wana mkakati. Wanajua huyu jamaa akipata cheo huyu na mimi nitapata biashara zangu zitapita hapo. Wanasema huyu jamaa akipanda hiki kipaji chake, mimi nitakuwa nakula hela hapo kama manager wake. Yaani kila mtu kila anapokusupport anakuwa na nia fulani. Anajua kabisa huyu nikimsupport kwenye hiki kitu, nikimsomesha hapa itakuwa hivi. Kwa hiyo wenyewe wamepiga mahesabu. Mara nyingi watu wa hivi wanakuwa ni walalamishi sana. Ukipanda tu kidogo utasikia wanasema, yaani bana tulimsupport lakini ametusahau kabisa. Yaani tulikuwa tumemsupport, tumehangaika, sisi ndo tumekesha, sisi tumefanya nini? Kwa sababu walikuwa wanatarajia kupata kitu fulani. Walikuwa wanatarajia watafanikiwa, walikuwa wanatarajia watapata pesa, walikuwa wanatarajia utatumia pengine ushawishi wako kuwapatia nafasi. Wakikosa wanalalamika, wanaumia, wanasikitika kwa namna fulani. Kwa hiyo kuna watu ambao utashangaa wako tayari kila wakati wako pale na wewe, wanakusupport, wanatoa mali zao, wanatoa kama ni magari unahitaji labda pengine watakusupport, kama ni pesa watakupa, kama kukusemea sehemu watakusemea. Unashangaa sasa, sasa jamaa ananisupport sana. Kumbe ndani yao kuna ajenda kwamba tukimsupport au nikimsupport huyu mtu kuna kitu baadaye na mimi nitapata. Na hao watu usipowapatia wanachotaka baada ya kuwa umefanikiwa, kuna mambo yatatokea. Cha kwanza, unaweza ukagombana nao kabisa, wakawa maadui zako kabisa. Yaani watu ambao ukishindwa kuwasaidia, kwa sababu wenyewe hawatasubiri usimame. Ukipata tu kile ambacho wamekusupport ukafanikiwa, wanataka wakugande, wanataka wakunyonya, wanataka wasaidie kabla hata hujasimama vizuri. Na usipofanya hivyo watakulaumu, mtagombana na watatumia hila za kila namna kuhakikisha kwamba wanapata wanachotaka. Wakishindwa, kitu cha pili watafanya, watahakikisha unaanguka kwenye hicho kitu. Yaani kwa sababu si wanakujua. Nakumbuka watu wanakusupport mara nyingi unakuwa nao karibu. Kwa watajua siri zako, watajua mambo yako, watajua udhaifu wako. Kwa hiyo ukipanda pale juu au ukifanikiwa kwenye lile jambo, usipowasaidia watazunguka nyuma, wataungana na hata na adui zako ili wakuangushe, ili wakufelishe kwa sababu umeshindwa kuwasaidia. Kwa hawa watu ni watu wa kuwa makini nao sana wanapokuwa wanakusupport. Watatu ni wale ambao watakusupport tu ili mradi uko chini yao. Siku ukianza kupanda juu tu unapigwa konzi, wanakushusha. Siku ukianza kupanda juu tu wanaanza kukushusha. Yaani hawa as long as kama mnafanya biashara, kama unaingiza hela kidogo kuliko wao watakusupport. Ukianza kuingiza hela sawa sawa na wao ni matatizo. Kama ni kwenye cheo, ukiwa chini hawana shida, watakusupport. Ukianza kuwa level moja na wao ni shida. Yaani hawa support yao inaishia tu pale ambapo uko chini yao. Ukianza kupanda juu yao, wanaanza kutumia hila, wanaanza kutumia nguvu, wanakushusha ili ushuke chini. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanaamini katika kusapoti watu ambao wako chini wabakie kuendelea chini. Sio watu ambao wanaamini kwamba kuna mtu anaweza akaja nyuma yangu na akafanikiwa zaidi yangu na akapanda juu yangu. Hawa ni watu ambao kuna level ikifika, maanake lazima Mungu akupe hekima ya namna ya kuachana nao, kwa sababu la sivyo utadumaa. As long as utakaa chini yao, hawatakuwa tayari uinuke zaidi yao. Sijajua kwenye maisha yako kama ushakutana na watu wa aina hii katika makundi matatu niliyosema.
Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, na mimi pia nijifunze kutoka kwako, lakini tujadiliane pia katika familia yetu hii kwamba namna gani sasa tunaweza tukaishi nao. Tafadhali andika hapo chini kwenye comment ili tujifunze zaidi. See you at the top.